Swala la walimu wa shule binafsi ambao hawajaripoti, kwanza mimi niseme sijapata taarifa rasmi kuhusiana na swala hilo, lakini kiutaratibu swala la mwalimu wa shule binafsi ni mkataba kati yake na mwajiri wake ambaye ni shule, na shule zina wajibu wa kuhakikisha kwamba zinaposajiliwa zinakidhi masharti ya Wizara ya Elimu, ambayo mojawapo ya sharti ni kuwa na walimu wa kutosha. Kwa hiyo labda niseme nimechukua hii taarifa na tutafuatilia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata masomo yao na wanategemea kufanya mtihani tarehe 29 mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa nafasi hii nitoe tu wito kwa shule binafsi kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto katika masuala ya walimu, basi yasiathiri taaluma ya wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wamerejea shuleni na wanapaswa kufundisha, na wenyewe wanafahamu kwamba katika swala la mikataba serikali huwa haingilii mikataba kati yao na walimu, lakini serikali ina wajibu katika kuhakikisha kwamba inasimamia vile vigezo na masharti ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo wahakikishe kwamba uendeshaji wa shule unaambatana na uwepo wa walimu.
Lakini kwa hizi siku chache ambazo tumeona umepita kwenye vyuo na kuweza kuona maandalizi, kwa upande wa shule response ya tahadhari ikoje kama wizara?
Ukweli ni kwamba shule na vyuo zimechukulia kwa uzito mkubwa maelekezo ya serikali kuhusu namna ya kuchukua tahadhari, na hasa kipengele cha kuhakikisha kwamba kuna kunawa mikono, swala la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa wanapewa elimu pia hata pale shuleni, kwa sababu ukiangalia, ukienda kwenye shule unakuta kuna vipeperushi kuhusiana na tahadhari ambazo zinapaswa kutolewa. Lakini pia kabla ya kufungua shule, shule nyingi na vyuo vingi walikuwa na vikao rasmi vya kutoa maelekezo kwa wanafunzi ni hatua gani zichukuliwe. Lakini pia kuna baadhi ya vyuo vimeweka utaratibu, hata mwalimu anapoingia darasani, yule mwalimu anayeanza kwa siku wanakumbusha. Kwa hiyo imekuwa ni kama ibada ya kila siku. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio kwa shule na taasisi ni mzuri.
Nini kauli yako?
Swala la bodi ya mikopo kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajapata mikopo, hilo nalifahamu na nilizungumza jana kuhusiana na hilo wakati niko kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwamba vyuo havina sababu ya kutowalipa wanafunzi, na wengine wanajitetea kwamba ni swala la kukamilisha zile taratibu, kwa sababu fedha huwezi kuzitoa bila kukamilisha mambo fulani fulani, maana mwisho wa siku zinaweza zikaenda kwa mtu asiyehusika. Kwa hiyo nimewaambia kwamba pamoja na nia njema ya kuhakikisha kwamba taratibu za fedha zinazingatiwa, wahakikishe wanakamilisha taratibu zote ili ikifika kesho jioni wanafunzi wao wamepata fedha zao, kwa sababu fedha tayari ziko chuoni. Kwa hiyo ninaamini kwamba wamenisikia na ninaamini kwamba wanafanyia kazi hayo maelekezo, na baada ya hapo wizara yangu hata sasa hivi wanaendelea kufanya ufuatiliaji na tutaona kwamba ni watu gani ambao wamekamilisha. Lakini cha msingi tunaendelea kusisitiza kwamba fedha kwa ajili ya wanafunzi ziende, na uzuri sasa hivi serikali imetoa fedha zote kwa pamoja za wanafunzi na kwa ajili ya vyuo. Kwa hiyo vyuo havina sababu ya kujikopa hela za wanafunzi kuanza kufanyia kazi zao nyingine. Wanatakiwa wawape, kwa sababu na wao hela ambazo ni ada kwa ajili ya wanafunzi zimetolewa sambamba na hela za chakula na malazi kwa wanafunzi. Kwa hiyo naamini na wao ni wasikivu, naamini na wao ni wazalendo, naamini na wao wanatambua kwamba hawa ni vijana wa Kitanzania, ni vijana ambao ni wanyonge, wametoka katika familia ambazo hazina uwezo. Kwa hiyo sitegemei kiongozi yote wa chuo aache kuwapatia watu fedha zao, wakati lengo la kutoa mikopo kwa wanafunzi elimu ya juu, na hata ukisoma ile sheria inatolewa kwa wanafunzi wenye uhitaji, wanazihitaji fedha zao wapatiwe ili wasome kwa utulivu.